Kuna mambo matano ambayo ukiendelea kuyafanya hata uwe na ndoto kubwa kiasi gani hutafanikiwa. Ndiyo, nasema hivi kwa uzito kwa sababu nimeyashuhudia kwa macho yangu watu wazuri wenye vipaji vikubwa wakijikwamisha wenyewe kwa sababu ya tabia hizi tano. Lakini leo nitakuonyesha jinsi ya kuziepuka, na tabia namba 3 ni hatari sana, maana wengi wetu tunaifanya kila siku bila kujua. Sasa tatizo liko wapi? Tunaishi katika dunia yenye fursa nyingi kuliko wakati wowote ule, lakini bado wengi wetu tunasalia pale pale, hatuendi mbele, hatufikii malengo, ndoto zinasalia ndoto. Sababu si kwamba hatuna akili au uwezo, hapana. Mara nyingi tunajiharibu sisi wenyewe kwa kujihusisha na mambo ambayo huonekana madogo lakini yana athari kubwa sana katika mafanikio yetu. Sasa hebu tuangalie moja baada ya jingine. Naomba ujiulize, ni lipi kati ya haya umekuwa ukilifanya bila kujua linakuchelewesha kufikia mafanikio yako? Tabia ya kwanza kabisa ambayo inaahirisha mafanikio yako ni tabia ya kuahirisha, au tunasema nitafanya kesho syndrome. Nitafanya kesho. Nitaanza Jumatatu. Mwaka huu umeisha tu, ngoja nianze Januari. Haya ni maneno ya watu waliopotea. Ukitamka nitafanya kesho, unajidanganya na unaahirisha mafanikio yako. Sasa nini unatakiwa kukifanya leo? Anza sasa. Si lazima uanze kwa hatua kubwa, anza kwa hatua moja leo. Tabia ya pili ni tabia ya kulalamika bila kuchukua hatua. Wengine wanalalamikia siku, unasikia wengine wanasema, nchi hii haiwezekani bwana, watu hawa hawawezi kunisaidia. Lakini swali ni hili, wewe umechukua hatua gani? Sasa unachotakiwa kukifanya, lalamika kwa muda mfupi tu, halafu chukua hatua. Kumbuka, dunia haitakubadilishia maisha yako, ila hatua zako ndizo zitakazofanya ubadilishe maisha yako. Tabia ya tatu ambayo ni hatari kabisa ni kujilinganisha na watu wengine. Unafungua Instagram, unamwona mtu anamiliki gari, ana vacation, ana subscribers milioni 1, unaanza kujiona hufai. Huu ni mtego wa kisasa. Mafanikio ya mtu mwingine si kipimo cha mafanikio yako. Sasa nini unatakiwa kukifanya? Jilinganishe na wewe wa jana. Ulifanya nini jana na leo umefanya nini cha tofauti? Hiyo ndiyo njia sahihi ya kupima maendeleo yako. Acha kujilinganisha na watu wengine. Jilinganishe na wewe mwenyewe katika malengo yako ya jana, ulitakiwa ufanye nini na leo umefanya nini. Tabia ya nne ni tabia ya kukwepa majukumu magumu. Watu wengi siku hizi hawapendi kazi ngumu. Wengi wanapenda comfort zone, yaani kazi rahisi, starehe nyingi, hakuna changamoto. Lakini ukweli ni huu, hakuna mafanikio nje ya changamoto. Sasa nini unatakiwa kukifanya? Kila siku tafuta kitu kimoja kinachokutisha na ukabiliane nacho. Hapo ndipo mafanikio yako yalipojificha. Tabia ya tano ni tabia ya kuogopa kushindwa. Watu wengi hawaanzishi biashara, hawazungumzi mbele za watu, hawafuati ndoto zao kwa sababu wanaogopa kushindwa. Lakini angalia historia ya watu wote waliowahi kufanikiwa, wote walishindwa mara nyingi sana. Sasa nini unatakiwa kukifanya? Shindwa mapema, shindwa haraka, jifunze na usikate tamaa. Kushindwa si mwisho, bali ni daraja la mafanikio. Sasa napokuwa nikikaribia mwisho wa video hii, naomba niongee mambo haya machache. Katika video hii nimekuelezea mambo matano na najua angalau mojawapo umekuwa ukilifanya ambalo linachelewesha mafanikio yako. Lakini habari njema ni hii, sasa umeyafahamu yote. Na unapokuwa umeyafahamu, unaweza kuchukua hatua. Kumbuka ya kuwa mafanikio si ya watu wachache waliobahatika, ni ya wale wanaojifunza kila siku, wanaojirekebisha na wanaothubutu. Sasa napokuwa nikifikia mwisho kabisa wa video hii, naomba nikuulize maswali haya matatu. Swali la kwanza ni hili: ni lipi kati ya haya mambo matano unahisi limekuwa likikurudisha nyuma zaidi, na umefanya nini kulishinda? Andika hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kujifunza zaidi. Swali la pili, kuna tabia gani nyingine unayoamini inaweza kuzuia mafanikio lakini haikutajwa kwenye video hii? Nayo pia andika hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kujadili kwa pamoja. Na swali la mwisho ni hili: ungependa ningefanya video ya kina kuhusu tabia gani ya mafanikio? Niandikie hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kujifunza zaidi. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kunufaika na maarifa haya. Asante sana na karibu tena katika video zinazofuata.